Umewahi kulisikia bara la Kumar Kandam, bara lililopotea katika moja ya ngano za kale zaidi? Sote tumesikia hadithi nyingi zinazozungumzia Atlantis, jiji la kubuni ambalo Wagiriki waliandika juu yake katika fasihi zao. Iliaminika kuwa walikuwa na ustaarabu wa hali ya juu zaidi kwa wakati wao. Kwa kusikitisha, iliaminika kuwa jiji lote lilimezwa na bahari bila kuacha mabaki ya wenyeji wake. Hakika huu ulikuwa mwisho wa kusikitisha. Hadithi kama hiyo, ingawa si maarufu sana, imesimuliwa nchini India. Hadithi hii isiyojulikana sana inahusu bara lililopotea linalojulikana kama Kumar Kandam. Takribani karne moja nyuma, wanataifa wa Kitamil waliamini kuwepo kwa Kumar Kandam. Bara hili ambalo sasa limezama lilikuwa katika bahari ya Hindi na Pasifiki, na lilikuwa njia ya kuunganisha kati ya Afrika na India ya Kusini kupitia Madagascar. Bara hili lilitawaliwa na wafalme wa Pandiani kwa zaidi ya miaka 10,000 kabla ya kuzamishwa. Kisha wenyeji na mfalme wa Pandiani walihamia kwenye ardhi iliyobaki ya Kumar Kandam, na kisha mji mkuu ukahamishiwa hadi Kapatapuram. Kulingana na wahusika wakuu wa Kumar Kandam, bara lilizama na maji ya bahari yaliyotokana na kuyeyuka kwa barafu. Watu wa Kitamil walihama na kuchanganyikana na vikundi tofauti tofauti. Kila mara walianzisha lugha mpya, jamii na ustaarabu. Watu wengi pia wanaamini kuwa ubinadamu wote umetokana na wakazi wa Kumar Kandam. Hadithi zote zinakubaliana juu ya jambo moja la kawaida kwamba utamaduni wa Kitamil ndio msingi wa tamaduni zote zilizoelimika ulimwenguni, na Kitamil ndio lugha mama kati ya lugha zingine zote za ulimwengu.